Kwa mara nyingine tena P Funk Majani, baba mzazi wa Paula, amefungukia ama kueleza namna uhusiano wake na mtoto wake kwa sasa ulivyo, ukizingatia kipindi cha nyuma hapo ama kipindi cha kati kulikuwa na hali ya kutoelewana baina ya watu hawa wawili, na hiyo yote ilichangia kutokana na kile ambacho tulikuwa tunakiona kwa Kajala kukifanya juu ya mtoto wake na skendo kadha wa kadha ambazo yeye kama mzazi hakuridhishwa nazo ama alikuwa anachukizwa, huku lawama nyingi akitupiwa Kajala kama mama. Na hata yeye nakumbuka kwenye moja kati ya interview yake alikuwa anaeleza kwamba alikuwa tayari alishamtoa akili ama alishamtoa thamani mama wa huyo mtoto, huku akizungumza kwa habari ya kwamba ama akiona wazi kabisa kwamba malezi ya mtoto ndio yamechangia Paula kuwa hivi sasa alivyo. Na Paula kuna kipindi kweli kweli alikuwa analishwa matango pori na mama yake ama sijui na mashabiki ama ndo akili ya utoto ama ni vipi. Alikuwa akisema kwamba akimpenda mama yake inatosha, kama vile ambavyo Harmonize amesema sasa hivi akimpenda Mungu inatosha. Kwa hiyo alikuwa anasema kwamba nikipendwa na mama yangu inatosha. Sasa watu wengi sana walikuwa wanamwambia hapana, jua kwamba huyo ni mzazi wako na ipo siku tu. Lakini baadaye tukamwona Paula akirudisha moyo kwa baba yake na mambo mengine kama hayo. Sasa P Funk Majani amepata nafasi ya kuelezea ama kutujuza kuhusiana na ule ukaribu kwenye zile picha ambazo tuliziona siku za hivi karibuni pale walivyomtembelea Paula kwenye duka lake la nguo. Lakini pia hakuwa baba peke yake, bali aliambatana na mama ambaye ni mke wake wa sasa P Funk Majani na watoto wao wote watatu. Ni jambo ambalo wengi sana liliwapendeza machoni pao na kusema hii ni kitu ambayo inapendeza kumuona hata mama wa kambo ana mapenzi vile vile kwa Paula. Lakini pia wengi walimsifu Paula kwa kutoa tofauti na baba yake, kwa sababu huyo ni baba to end of the day. Hata kama itokee kitu kimetokea ama amekusema kutokana na mambo yako, jua kwamba ni baba, ni lazima kufuatilia, ni lazima kuonya. Lakini pia tuliona namna ambavyo P Funk Majani kuna interview fulani alielezea namna ambavyo anafurahishwa na kuona ukuaji wa Paula. Alisema kabisa kwamba mimi ninamwacha Paula, nilimwacha kwa sababu najua kabisa katika hatua za ukuaji kuna kipindi lazima upite. Kwa hiko kipindi ukimuonya mtoto hakusikii mara moja mara mbili, unamwacha tu kwa sababu unajua kabisa dunia itamfunza. Kwa hiyo alifurahishwa kwamba ilifika stage kwamba kile ambacho alikuwa alikipokea kutoka kwa mtandaoni kimemfundisha ama kimemkuza, na alikuwa anampongeza hata kwa hatua yake. Na yeye P Funk Majani, baba wa Paula, ndo alikuwa mtu wa kwanza kutujuza kwamba Paula yupo kwenye process ya kuzindua duka lake la nguo, ambako ilikuwa azindue siku ya birthday yake, lakini ndo hivyo mama yake hakuwepo hapa Bongo, alikuwa nchi za nje huko na boyfriend wake Harmonize, kwa hakuweza kufanya hiko kitu pasi na uwepo wa mama yake. Kwa hiyo akaamua kukiahirisha, na alisema kabisa kwamba kitafanyika, lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kumuona P Funk Majani kwenye ule uzinduzi wa duka la yule mtoto wake. Bila shaka alijua kabisa kwamba Kajala atakuwepo na Harmonize atakuwepo, kwa mimi siwezi nikachangamana na wale watu. Sasa turudi hapa kwenye hizi posti ambazo tuliziona siku ile na wengi wakazipenda, huku Paula akitupatia picha mpya yeye na babake, kwa sababu picha ya Paula na baba yake ni kitambo kweli kule, kuna ile picha ambayo alikuwa swimming, lakini hii ni nyingine, na bila shaka itafaa kwa matumizi mengi ambayo watu wengi wakihitaji kuipata picha ya Paula na baba yake, basi nakuwa wanaitumia hii ya sasa hivi. P Funk Majani amelijibu hilo katika interview ambayo ameifanya hivi karibuni. Aliulizwa, tuliwaona kwamba mlikuwa pale dukani mkifurahia na familia nzima mlikuwa pale, na Majani akasema kwamba tulienda kumtembelea bibi yake, yani walienda kumtembelea bibi wa Paula, ndo akaamua waende kupitia, yani familia nzima tuseme. Kwa hiyo walimchukua na Paula wakaenda kwa bibi, then wakapitia pale dukani kwa Paula ndani ya siku ile moja. Tukaona namna ambavyo mambo yaliweza kufanyika kwa wakati mmoja, kuanzia usiku mpaka, yani kuanzia ile mida ya jioni mpaka giza linaingia, kwa sababu tulimuona pia hata P Funk Majani akiliposti duka la Paula ikiwa katika picha ya usiku. Kwa ni kama njia mojawapo ya baba kumsapoti Paula. Lakini kwa wale ambao walikuwa wanafikiria pengine kulikuwa na shida kati ya baba na mtoto, je, baba huyu amelizungumziaje hilo? Na nukuu kile ambacho alikizungumza katika interview yake. Anasema tulienda kumtembelea bibi yake. Sasa hapa ndo hatujui ni bibi yupi, bibi upande wa mama ambaye ni mama wa Kajala kwa sababu yuko Bongo, ama bibi upande wa baba naye hatujui kama yuko Bongo au la. Kwa anasema tulienda kumtembelea bibi yake.
Akasema kwamba wako sawa muda wote, ni kwamba tuko sawa muda wote, ila mara nyingi niko Arusha, yeye yuko Dar, so ni mara chache huwa tunaonana. Halafu mambo ya familia sipendagi kuyaweka mtandaoni. Kwa hiyo ndo kitu ambacho amekizungumza kwamba wao wako sawa, sio vile ambavyo watu wanafikiria kwamba hawakuwa sawa, japokuwa kweli kuna kipindi walitikisika. Kuna kipindi ulikuwa unaona kabisa baba alikuwa na paniki kumuona mtoto wake anaharibikiwa, huku chanzo kikiwa mama, lakini ndo hivyo wakaja wakarekebisha ama wakaeka sawa tofauti zao. Ndo hapa akasema kwamba tuko sawa muda wote, ila kitendo cha sisi kutokutuona mara kwa mara tukiwa pamoja si kwamba hatuko sawa, tuko sawa, ila tu ni vile yeye, unafahamu P Funk Majani makazi yake kwa sasa ni Arusha, yeye na familia yake wanaishi Arusha. Kwa akija Dar huko ni mara chache sana, ni kwa kikazi. Kwa hiyo yeye kitendo cha kuwa Arusha mtoto wake kuwa Dar ndo kitu ambacho kinasababisha umbali na kutokuwa karibu ama kuonana kwa mara chache. Lakini pia mambo ya familia si mambo ambayo anapenda kuyaelezea. Kwa hiyo hii tujue kabisa kwamba Paula na baba yake kwa sasa hivi wako sawa, ni watu ambao wanaongea vizuri. Na hii ina hiki kitu unaona kipo hivyo kwa sababu hata kwa maneno ya interview yake P Funk Majani siku za kati hapo alishawahi kusema kwamba alikuwa anapata shida kwa sababu mtoto yule alikuwa bado mdogo. Unafahamu, kwa chochote kile ni lazima mfesi Kajala, lakini kwa sasa hivi mtoto wake ni mkubwa, kwa hawawezi, yani si kila kitu lazima Kajala akijue, kwenda dukani, kumsalimia, kuongea naye, yani wanazungumza kwa sababu mtoto wake tayari ni mtu mzima. Yes, kwa hiyo wanawasiliana na wanafanya kila kitu. Kwa hiyo yani amefarijika kwa mtoto wake kukua na kuyaona mafanikio ya mtoto wake. Kuwa na duka si kitu kidogo, na unafahamu hata kwenye ile sherehe ya uzinduzi wa duka lake ni yeye mwenyewe ndo alisimamia. Mama alikuja kama tu kumpongeza, lakini hakukaa sana na alikuja kwa kuchelewa akaondoka. Kwa hiyo unamuona Paula jinsi alivyokuwa machuadi, na hata sasa hivi vitu ambavyo anavifanya na alivyokuwa anavifanya zamani unaweza kuona utofauti mkubwa sana. Yaani kwamba ameshaona kabisa kwamba okay, sasa hivi nipo kwa ajili ya kujibrandi, yes, kulibrandi jina langu, lakini na vitu ambavyo ninavyovifanya. Kwa hiyo kuna namna fulani natakiwa niache mambo ya kitoto, kwa sababu kuna kampuni ambazo zimeniamini, zimenipa biashara zao, zimenipa kazi zao. Kwa hiyo nikienda against nitakosa madili ama nitaharibu mipango na mikakati. Kwa hiyo inabidi akae kwa kutulia, na ndio maana hata mahusiano yake ya sasa Paula hatuyajui. Yes, tunajua tu kwamba yupo kwenye mahusiano kwa sababu ni kitu ambacho huwa anakizungumza mara kwa mara, lakini hatujui yuko na nani, na amepunguza punguza hata yale mambo ya kitoto kitoto. Kwa huenda vitu ambavyo amevipitia vimemfunza mengi sana, na ndio maana sasa hivi ametulia, ndio jambo ambalo linamfurahisha zaidi baba yake. Kwa vile ambavyo tulikuwa tunaona as a family, ni jambo ambalo kweli lilifanyika kifamilia. Walikuja kwa ajili ya kwenda kumtembelea bibi, lakini wakaona waweze kupitia dukani kwa Paula, hiyo ikiwa ni moja ya support, kwa sababu baba hakuweza kufika kwenye uzinduzi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile asingeweza kufika Dar, na yuko sawa na mtoto wake, akaacha kwenda kutembea dukani kwa binti yake kumpa support, pengine waliweza kununua nguo ama ni vipi. Lakini kitu kizuri zaidi ni kumuona hata mke yule wa Majani ambaye ni mke wake kwa sasa, mama tuseme mama wa kambo, kuona kwamba anampenda Kajala, anamchukulia hivyo kama binti yake kabisa. Anyway, achilia comment yako juu ya hiki kitu, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Ni